Yes, mambo vipi mtazamaji wa Njaro TV? Leo bwana nipo Dodoma Tanzania ambapo kwenye duka letu pendwa kabisa la Tony Cosmetics ambalo linapatikana barabara ya saba katikati kabisa ya jiji la Dodoma. Na kama jinsi ambavyo unafahamu nilikujuza hapo awali kwamba leo atakuwepo dada Jackie, yani Jacqueline Wolper, kwa ajili ya kuleta zile bidhaa nzuri na ambazo zenye ubora wa hali ya juu kabisa kwa wakazi wa Dodoma. Sasa cha kufanya ni kwamba wewe endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, TikTok, Facebook, bila kusahau YouTube channel yetu ya Njaro Media. Ukifika pale subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa na habari mbalimbali. Sasa nipo hapa na dada ambaye atakwenda kujitambulisha na utaweza kumfahamu ni nani, lakini pia tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na bidhaa hizi ambazo wamekuja nazo. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Bwana, mimi naitwa Magozi, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Neema Faith, ni comedian, ni content creator. Yaani nimejibeba na viweza vyote yani.
Kwa mara ya kwanza nilikuwa ninakufuatilia kwenye TikTok yako. Hivi pale wewe ni shangazi, ulikuwa unamaanisha nini kusema kwamba mimi ndo shangazi?
Yani ile ni content ambayo nilikuja nayo ambayo inaonyesha uhalisia wa mambo ya watu. Umeona? Nilikuwa naigiza kama mlevi. Lakini mimi sinywi. Ila tu nilikuwa naigiza kama mlevi, walevi wanakuaje ya.
Haunywi pombe?
Alafu sasa ndo watu wakanipa jina la shangazi, shangazi wa Rombo. Umeona eh? Kwa hiyo ile content ilipoanzia na jina ndio lilipokuwa limeanzia.
Sasa leo umekuwa pamoja na dada Wolper, ni Wolsha. Umependeza sana.
Sana, asante asante. Yaani nimewaka.
Umepoa.
Nimedamsh.
Natamani kufahamu leo umeshiriki hapa ukiwa mmoja kati ya watu ambao mmetuletea bidhaa. Ni bidhaa gani ambazo haswa mmekuja nazo na kitu gani ambacho unaweza ukawaambia wana Dodoma kwa ajili ya bidhaa hizi?
Bidhaa tulizokuja nazo tumekuja na full package products. Yaani ziko full. Full products ziko full. Kwa hiyo watu wa Dodoma ninachowaambia wafike mahali hapa. Ni mahali sahihi kwa kutibu ngozi. Unajua kuna watu wengi wameharibika na products mbalimbali. Umeona eh? Sitaki kutaja products hizo ambazo zinaharibu. Ziko products zina kemikali. Umeona zinaharibu watu, wanakuwa na mabaka mabaka, wanatokea nani zinaitwa sunzua, wengine wanatokea vidoa doa fulani hivi vyeusi. Umeona? Hizi products za Wolsha zimethibitishwa vizuri, hazina mambo mengi yani. Ni mtu unapendeza, una glow na hazichubui. Zinaenda sawa sawa na ngozi yako. Na ukija hapa, cha kwanza kabisa utapewa product kutokana na ngozi yako. Ni product nzuri nzuri sana. Mimi mwenyewe pia ni product ambayo naitumia. Yeah.
Hivi moja kati ya hizi ambazo unatumia ni ipi hapa?
Mimi natumia zote.
Okay. Mchanganyiko.
Zote isipokuwa tu za watu ambao sio rangi yangu nyeusi. Yeah.
Ambazo mfano mojawapo hapa unaweza ukatuonyesha ipi?
Mfano ni hii hapa. Hapa.
Ambayo hii ina kazi gani?
Hii ni oil, ni turmeric oil ambao unaweza ukapaka wakati wa, mimi napakaga wakati wa usiku, napaka asubuhi baada ya kupaka lotion napaka ya, na inakufanya unakuwa na ngozi ambayo ina ung'avu, yani haui kavu, inakuwa na unyevunyevu. Yeah.
Hii product zake humo ndani ni nini na nini?
Product zake humu ndani zilizowekwa ni white glow, anti dark spots, anti planes na black spots.
Naona kama kuna tangawizi hapa.
Yeah, tangawizi ni sio tangawizi, inaitwa hii ni turmeric.
Ni
Kiswahili sio manjano ya.
manjano yale, Okay.
Ni manjano.
Haya, sawa. Sasa mbali na masuala ya bidhaa, unajua umekuwa maarufu sana kwenye mitandao yako ya kijamii, lakini pia kiuhalisia unaweza ukatupa experience kidogo.
Nani ubora huu umetokana na mimi vitu ambavyo ninavyoviandaa. Umeona eh? Unajua ukikiandaa kitu kizuri kikiwafikia watu, kama ni kizuri lazima uendelee kupanda. Umeona? Kwa hiyo ukiandaa kitu bora kitawafikia watu wengi. Ndio maana mchukulie tu mfano.
Kwani wauzaji wa product hizi wako si wako wengi, lakini kwa nini Wolsha iko juu? Kwa sababu product yake ni nzuri. Na mimi ndio hivyo hivyo nasema kwamba content zangu na mimi kuendelea kupanda ni kutokana na content zangu ninavyozitengeneza vizuri. Yeah. Na nafanya uhalisia wa mambo ambayo yanampata kila mmoja.
Unaishi Dar na umekuja huku Dodoma, pengine umekutana na watu ambao wanatengeneza content kama wewe, namna gani ambavyo au tuseme kama haujakutana nao, namna gani ambavyo ukikutana nao unaweza ukawasupport wafike sehemu ambayo wewe umefika?
Mimi pia watu wananifuataga, wananiuliza mimi nimefanya content hii na hii, je, nifanyeje? Mbona content zangu haziendi? Namuelekeza unachotakiwa ni kuboresha, kuwa serious wakati wa kufanya content yako, hakikisha ufanye vitu ambavyo watu hawajawahi kufanya. Watu waone ni kitu cha tofauti, sio unafanya kitu ambacho watu wasema ah, yale yale ya kila siku, umeona? Kwa hiyo mimi nawashauri watu ambao wananifuataga, nawashauri wafanye vitu ambavyo ni tofauti na watu wengine. Hamna kitu kigeni, lakini unaweza ukakibadilisha kitu, umeona? Mimi kama kuna content yangu nilifanya ya kuwa na dondosha nani nguo ya ndani, umeona? Sasa hiyo content sio wengi, hamna mtu aliyofanya hapa. Naweza nikasema kwa hapa kwetu Tanzania mwanamke ambaye amefanya hiyo content ni mimi mwenyewe. Ni content ambayo inaweza ikakupa aibu, ni ngumu kufanya mbele za watu, umeona? Lakini mimi nimefanya. Sisikilize maneno ya watu, sijui nani atasema nini, najua ninachokifanya, umeona? Kwa hiyo unatakiwa ufanye vitu ambavyo ni vya tofauti, ambavyo watu ambao hawajafanyaje, hawajafanya. Ni kitu ambacho kitaangaliwa na watu wengi, watu watajiuliza maswali mengi. Huyu mtu amepataje ujasiri wa kufanya kitu kama hicho? Umeona? Yeah.
Okay. Wakati unaingia kwenye sanaa na ulikuwa kwenye mahusiano,
Yeah.
hakukuwa na ugumu wowote kwa mwenzako kukuruhusu kufanya vitu kama hivi?
Hapana, ila hakukuwa na ugumu, lakini huyo mtu ambaye nikopo naye tuliachana. Kwa hiyo especially mpaka sasa hivi sina mahusiano.
Na hivi Barnaba na Yammy ni wasanii, lakini pia wewe ulikuwa kwenye mahusiano. Unahisi kwamba ambacho kilifanyika kwa Barnaba na Yammy ikawa kama kuna vurugumai kwenye mahusiano ya Barnaba na mke wake na nini, hii ilikuwa ni kiki kwa ajili ya mapokezi ya nyimbo au ilikuwa ni kweli kwamba Barnaba na Yammy wapo kwenye mahusiano?
Kwa hapo mi siwezi nikajua mambo ya watu, lakini kwa mtazamo, unajua tunaangalia, kuna mtazamo na mtu jinsi unavyotafsiri kitu, unavyoangalia. Unajua ukiona kitu hutakiwi kukiongelea tu, unatakiwa uangalie, usearch, ulodi, akili ifikirie. Mimi kwa uelewa wangu mwenyewe, kile kitu niliona ni anaweka attention ya watu ili watoe nyimbo yao. Wanavyotoa ile nyimbo watu waweze kuwa wanaiangalia kwa wingi. Yaani ile ilikuwa ni attention, lakini kwa kuachana mimi sijaamini kitu kama hicho.
Diamond na Zuchu kama walikuwa kwenye mtafaruku fulani hivi wa Zuchu kuondoka na mabegi na nini, mpaka Esma Platnumz ikafikia akawa amesema kwamba anamuomba Zuchu arudi nyumbani. Hii pia ilikuwaje kwa mtazamo wako? Niliona pia comment yako pale umesema nilijua tu.
Kwa mtazamo wangu mimi kama mimi sijaona, mimi sikuamini kama wameachana. Kwa sababu gani? Nilifikiria mara mbili mbili, yani waachane kwa sababu zipi? Umeona nini kimesababisha mpaka waachane? Umeona? Kwa hiyo mimi kwa haraka haraka nilifikiria kwamba hawa pia wanatengeneza attention, kuna kitu wanataka kukifanya. Ndio maana vilikuwa vitu vingi, ilitokea Sara, ilitokea Zuchu. Kwa hiyo kwa haraka haraka, kwa mtu ambaye anauelewa haraka haraka, mimi nilijua ni attention inatengenezwa ili aweze kutoa nyimbo, na ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo wenye midomo midomo walijikuta wanafunga tena midomo. Mimi sikucomment kibaya, mimi nimecomment baadaye kuja kuona wako tena wawili. Umeona?
Umerudi tena.
Yeah.
Okay. Unajua kuna watu wanafanya pia content TikTok, lakini pia ni watu ambao wana majigambo sana. Nazungumzia wanawake. Unakuta labda anamtukana mtu pasipo na sababu maalum na nini. Kwako wewe imekaaje? Kuna watu ambao wakiku-DM pengine au wakikutumia message una wa crush au imekaaje?
Mimi hapana, kwa kweli sijawahi kumcrush mtu, sijawahi kumdharau mtu. Umeona? Unajua Mungu alisema tupendane sisi kwanza. Siwezi nikamchukia mwanadamu mwenzangu alafu nikasema nampenda Mungu ambaye simuoni.
Sijamuona ni kwa macho ya nyama. Rohoni tunaweza tukasema tunaweza tukaona kupitia ndoto, lakini kwa macho ya nyama sijawahi kumuona. Wanasema anayemuona Mungu akiwa anamtazama hivi ni mfu, amekufa. Kwa hiyo mimi nampenda kila mmoja. Umeona? Mimi hata mtu akinikera, amecomment vibaya, amefanya nini, naambia Mungu naomba uvumilivu. Mimi sio malaika. Unakasirika, lakini unaambia Mungu naomba uvumilivu, mimi sio malaika. Naomba tu nisijibu. Nifundishe kunyamaza, nisijibu. Kwa hiyo mimi waga sijibugi mtu vibaya. Mimi mpaka nimekujibu, ujue yani umenikera kiasi kwamba sijui nisemeje, lakini matusi nini nini, hapana. Nakumbuka kuna comment ambayo, kuna message ambayo niliona kwenye simu ya rafiki yangu. Umeona? Ndio nilicrash. Nikasema kwa nini mtu fulani ametoka mpaka kumtafuta rafiki yangu kumwambia hivi na hivi na hivi na hivi. Uone kama ananichafulia, afu mimi hivyo vitu sifanyi. Umeona? Lakini mimi kujibu comment ya mtu siwezi kwa kweli. Kumjibu vibaya, hapana. Mimi nikiona imenikera sana, nitafuta basi. Yeah. Kwa hiyo mimi sina yale majivuno ya kumwangalia mtu vibaya au nini, au nikutane na shabiki yangu nianze kuji. Hapana, sisi ni wa udongoni, tutarudi udongoni. Tutakuwa kuheshimiana. Mungu wako ni mtu ambaye unaishi naye. Ukimtendea vibaya au ukimjibu vibaya, ujue utakuwa na mafanikio. Yeah.
Sawa. Neno lolote ambalo unatamani kuambia watazamaji wa Njaro TV, lakini pia na wapenzi wa Dodoma na Watanzania wote kwa ujumla.
Neno ambalo nataka kusema jamani, nawapenda sana. Ya tumtegemee Mungu katika kila jambo, tupambane ili tuweze kufikia ndoto zetu. Yeah.
Okay, mimi nakushukuru sana.
Asante.